Idara ya usalama wa ndani ya Israel Shin Bet imesema imetibua mipango ya kundi la kijasusi la Iran lililokuwa likikusanya taarifa za kijasusi kwa niaba ya Iran katika jaribio la hivi karibuni la Iran kuwaajiri wa Israeli kwa ajili ya ujasusi. Taarifa ya pamoja ya Shin Bet na polisi imesema wa Israel 7 kutoka kaskazini mwa Israel, ukiwemo mji wa bandari wa Haifa, wamekamatwa baada ya uchunguzi kubaini kuwa walikuwa wamekusanya taarifa za kijasusi kwenye vituo vya kijeshi vya Israel na miundombinu ya nishati na bandari. Polisi wa Israeli wamesema ukiukwaji huo wa usalama ni miongoni mwa matukio mabaya zaidi kuwahi kutokea nchini Israel. Wizara ya mambo ya nje ya Iran haijasema chochote mpaka sasa. Taarifa ya Israeli imesema washukiwa hao ambao ni pamoja na watoto wawili walikuwa wamepewa jukumu na maajenti wawili kutoka idara ya kijasusi ya Iran kutekeleza mamia ya kazi za kukusanya taarifa kwenye kambi za kijeshi kote nchini Israel. Malengo hayo yalijumuisha kituo cha kuzalisha umeme katika mji wa kaskazini wa Hadera, kambi za kijeshi zinazotilia mkazo jeshi la anga na jeshi la wanamaji, pamoja na betri za mfumo wa kujilinda wa Iron Dome wa Israel na bandari. Washukiwa walifanya kazi kwa kubadilishana mamia ya maelfu ya dola ambayo sehemu yake ilichakatwa kwa kutumia sarafu ya mtandao cryptocurrency. Nyenzo nyingi zilizokamatwa zilikusanywa na wanachama waliofanya kazi idara ya ujasusi ya Iran na kukabidhiwa kwa mawakala wa Iran, chanzo kikuu ndani ya Shin Bet kimesema. Polisi wamesema washukiwa hao walitenda kutokana na tamaa ya pesa na waliumiza taifa la Israel na raia wake. Hati ya mashtaka inatarajiwa kutolewa katika siku zijazo na ofisi ya mwendesha mashtaka wa Israel. Ikumbukwe mwezi Septemba, maafisa wa usalama wa Israel walimkamata raia wa Israel kwa tuhuma za kuhusika katika njama ya mauaji iliyoungwa mkono na Iran dhidi ya watu mashuhuri akiwemo waziri mkuu. Israeli ina historia ndefu ya operesheni za kijasusi nchini Iran, ikidaiwa ni pamoja na mauaji ya mwezi Julai ya Ismail Haniyeh, kiongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas la Palestina, katika nyumba ya wageni ya jimbo la Tehran. Hata hivyo, Israeli haijadai kuhusika na mauaji hayo wala haikuwahi kukanusha kumuua Haniyeh. Wakati huo huo, wachunguzi wa Marekani wanajaribu kufahamu jinsi nyaraka mbili za kijasusi zenye usiri mkubwa sana zilizovujishwa mtandaoni. Nyaraka hizo ambazo zilionekana kwenye programu ya kutumia ujumbe ya Telegram siku ya Ijumaa zina madai ya tathmini ya Marekani kuhusu mipango ya Israel kuishambulia Iran. Jana Jumatatu, msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House John Kirby amesema Rais Joe Biden ana wasiwasi mkubwa kuhusu uvujaji wa nyaraka hizo za siri. Kirby amesema maafisa hawajabaini ikiwa hati hizo zilitolewa kwa sababu ya udukuzi au uvujaji. Kwa muda wa wiki tatu sasa, Israel imekuwa ikiapa kuishambulia Iran vikali ili kulipiza kisasi kwa shambulizi kubwa la kombora la ballistic la Iran dhidi ya Israel tarehe 1 Oktoba. Hii ni Msasa Media Kimataifa. Endelea kuwa nasi kwa habari za kina na za uhakika. Saa 24 siku 7 za wiki. Kama bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwenye mitandao ya kijamii tunatumia Msasa Online. To follow, comment na share. Msasa kisasa zaidi.